Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mtuhumiwa Festo Isaya Nzuki mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kitongoji cha Izila, kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi kwa kosa la mauaji ya mtoto wake wa kumzaa. Tukio hili limetokea Januari 2 majira ya saa 4 asubuhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, ambapo Desemba 30 mwaka jana 2024 mtoto Jackson Festo Nzuki mwenye umri wa miaka 10 kama nilivyosema, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Ivwangwa alipigwa na baba yake wa kumzaa sehemu mbalimbali za mwili wake akitumia fimbo, mateke, ngumi, na mtoto yule alizidiwa, alimpiga vizuri, alimpiga sana na akazidiwa, lakini bado hakumpeleka hospitali. Walipogundua kwamba mtoto yule anazidiwa, ndipo tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani siku ya mwaka mpya 2025 majira ya saa 1:15 usiku ndipo alipoamua kumpeleka hospitali ya Ilasi kule Mlowo kwa ajili ya matibabu. Lakini hospitali ilionekana mtoto yule aliumia zaidi, kwa hiyo akapata rufaa na kupeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe baada ya kuzidiwa. Hata hivyo, mtoto huyo kwa bahati mbaya sana alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya mkoa. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba chanzo cha tukio hilo ni baada ya marehemu kutorudisha chenji. Baba alimtuma mtoto kwenda kununua chapati, akampatia shilingi 10,000. Mtoto yule hakurudisha chenji ya shilingi 9,000, inawezekana aliitumia. Kwa hiyo baba akapata hasira na kumwadhibu kama ambavyo nimesema, na kipigo hicho kilisababisha kifo chake, akipatiwa matibabu katika hospitali tajwa hapo juu. Pia katika tukio jingine kama nilivyosema la ajali, ambapo polisi mkoa huu wa Songwe linaendelea kuthibitisha kutokea kwa ajali ya barabarani ikihusisha guta yenye namba za usajili MC 342 CVK aina ya TVS iliyoacha njia na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni dereva wa guta hilo. Ajali hiyo imetokea Januari 6, yani jana, majira ya saa 7 mchana katika mtaa wa Makakati wilaya ya Momba, ambapo dereva alikuwa akiendesha guta hilo kwa jina Erasto Simon Nzoa, ni mkazi wa Mererani, aliendesha guta hilo kizembe likiwa limebeba mzigo mzito wa vifaa vya ujenzi, na alipokuwa akipita katika barabara iliyotaja hapo juu ambayo haijamalizika ujenzi wake, inaendelea kujengwa na ikiwa imemwagwa vifusi ambavyo bado havijasambazwa, ndipo guta hilo lilimshinda. Akijaribu kupita katika barabara hilo lilimshinda na kupinduka, na mzigo ule mzito ulimfunika na kusababisha kifo chake. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi leo wa kitabibu katika kituo cha afya Tunduma na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea kutoa wito kwa wazazi, kwa tukio la kwanza, wazazi na walezi kutowaadhibu watoto wao kupita kiasi. Ni haki yako mtoto anapokosea adhibiwe kiasi kwa nia ya kumfundisha na si kumwadhibu kupita kiasi kama ilivyofanyika hapa. Lakini pia ni kinyume na haki za watoto, lakini pia ni kinyume na haki za binadamu kumwadhibu mtoto kwa kupita kiasi. Lakini pia madereva, kwa tukio la pili, madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto tunaendelea kuwaonya na kuwataka watii sheria bila shuruti, sheria za usalama barabarani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota nne ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya tatu. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.